tztimeonlinetv, the VBT biggest brand in town. This is the Cash na mimi naitwa Abdulaziz, na leo tunapiga story kuhusiana na biashara na mizunguko ya pesa na vitu vyote ambavyo vinahusiana basi na masuala ya pwani, Kunduchi pwani pamoja na uvuvi, shughuli zote ambazo zinafanyika maeneo haya. Niko na ndugu yangu hapa atajitambulisha, lakini kaa poa. Bwana, habari za saizi?
Habari ya saizi mzuri sana ndugu yangu.
Wema kabisa.
Wema, nashukuru Mungu.
Bwana, katika shughuli ambazo tunafanya ili mtu aanze biashara kama hizi ama shughuli kama hizi za pwani, huwa ajipange vipi?
Kwanza anatakiwa ajipange. Mshanifahamu, asikurupuke tu, akikurupuka yani itakula kwake. Ajipange. Alafu katika kujipanga, yani afuatilie wahusika wa bahari au wahusika wa vifaa hivi. Ndipo baadaye afanyeje? Asikurupuke tu, ndipo baadaye. Alafu ndo kuna mfumo atafahamishwa, akishafahamishwa ndipo atakuwa na yeye yupo katika jamii ya asset kuwekeza.
Kabisa.
Umeshanielewa?
Mtu akitaka kumiliki kwa mfano boti ama chombo chochote cha huku ili aweze kufanya biashara kama aweze kufanya shughuli kama hizi, ajipange vipi, awe na shilingi ngapi?
Kiufupi yani kwa ufupi awe kama na milioni 50 au milioni 40.
Ndio.
Sasa hapa kuna mavuvi design mbili. Kuna uvuvi wa usiku na kuna uvuvi wa mchana. Uvuvi wa usiku gharama yake inakuwa sio kubwa kivile, lakini ni gharama.
Kabisa.
Uvuvi wa mchana inaweza kufika hata milioni 60 mpaka chombo kinasimama na kinaenda kuvua milioni 60. Uvuvi wa usiku mpaka milioni 40 chombo kinasimama kinafanya kazi.
Kwa nini bei imekuwa imelinga? Mchana mtu anakuwa na yani milioni 60 kwa mchana na milioni 40 kwa usiku.
Kutokana na kwamba material tofauti na mavuvi pia usiku ya usiku na mchana yametofautiana.
Ndio.
Ya usiku simuona hizi dinge?
Hizi.
Hivi vitoto vya boti. Hivi vina usiku na kwa ndo wanategewa samaki, hivi vinakuwa vina taa. Sawa, taa ile kwa ulinzi wa samaki yani. Umeelewa? Boti za mchana kwa boti za mchana na kwa mara nyingi sana na kwa samaki unamtafuta wakiwa mchana, unamwona mchana unamtafuta na kucheza naye mchana yani. Ushanifahamu? Mchana kwa sababu uvuvi wa mchana na usiku na kwa utofauti wake kwamba samaki mchana unamtafuta, usiku umeweka dinge hizi hapa, dinge hizi zinaitwa dinge. Zimewekwa dinge zimetulia hizi dinge. Kwa samaki unamchunga, unamlinda, yani kiufupi utofauti upo. Tofauti wake ni huo.
Ipi ni kazi ya hatari sana, kuvua mchana ama usiku?
Zote ni kazi za, hamna kazi, yani hakuna, unajua kazi hatari inakuja kwenye kazi yako. Sijui mnielewa?
Ndio.
Hatari inakuja kwenye kazi yako. Tunasema ajali kazini. Lakini zote ni mvuvi ambao uko halali na uvuvi ambao uko vizuri. Hii mistake inatokea.
Katika shughuli ambazo wewe umeshafanya, tukio gani kubwa kabisa ambalo ushakutana nalo mpaka sasa hivi unasema da, ili tukio siwezi kulisahau?
Matukio yanakuwepo ya kawaida tu, sio ya kutisha kivile. Huwa yanatokezea tu kama hivyo. Kwa mfano, bahati mbaya mtu anakwenda na chupa chini, chupa inamzibikia nini na anapoteza mwelekeo na kufa, au kuna chupa, kwa sababu uvuvi wa mchana tunazungumzia uvuvi wa mchana.
Chupa kwa maana
Yaani kuna chupa. Yaani kuna vitengo maalumu. Kuna kitengo cha chupa, kuna kitengo cha boya, kuna kitengo cha ambao wavuta senga tu na kwa hashuki kwenye boti, kuna vitengo yani visopungua kama 8 mpaka 10. Kwa hiyo vitengo viwili ndo
hiyo ni timu ambayo inakaa kwenye boti moja.
kwenye boti moja, na kila mtu ana kitengo chake na kila mtu anajua wajibu wake wa kazi. Sijui ushanielewa mpaka hapo.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo kwa mfano kama mimi hapa kitengo changu mimi ni cha kurusha nyavu ama cha kuvuta senga.
Senga ni?
Senga ni mfumo wa kamba zinaunganishwa. Ile nyavu unaposhusha lazima uvute senga ndo ije.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kitengo changu mimi ni cha kuvuta, cha kurusha nyavu au kuvuta senga. Kwa hiyo changamoto nyingi sana zinatoka kwenye changamoto nyingi zinatoka kwenye mtu wa chupa na mtu wa boya. Mtu wa boya baada ya kushushwa nyavu, pembezoni mtu anakuwa na boya yake, anafunga bangili. Ile kamba chini yake inakuwa ina bangili. Kwa hiyo yule akikosa inakuwa kaikosa. Kama kwa mfano bahati mbaya inaenda kavuta katika kuvuta senga ile katika yani kati ya mvuta senga mara nyingi sana kamba ile inakuwa inamkamata kwenye mikono, miguu, katikati ya maji huko pumzi inamwishia, anakufa.
Mikono. Na anakuwa anakufa.
Yani hizo ni changamoto za kazi.
Na
Lakini hiyo inakuwa inatokezea mwaka pengine siku moja au pengine sitokezee. Hiyo inakuwa ni changamoto za kazi.
kabisa kabisa. Wewe kama wewe, shule ambayo unafanya mpaka sasa hivi Mpaka sasa hivi imekufikisha maeneo gani kiuchumi?
Mpaka sasa hivi mimi nimepata kiwanja, nashukuru Mungu nimepata kiwanja, nimepiga foundation. Ila mpaka sasa ndo mambo kidogo yamekuwa magumu kwa upande wetu sisi, lakini Mungu akitujalia tukipata fresh na nyanyua tofali.
Mambo yamekuwa magumu kwa maana gani?
Mambo yamekuwa magumu kutokana na kwamba kuna kipindi wavuvi anakuwepo, lakini hii kiriski mnakuwa mnapata, lakini mnapata pesa ya kula. Mshanifahamu.
Kwa nini sasa uvuvi unakuwepo lakini pesa inakuwa haipatikani? Sasa samaki si mnavua ni wengi?
Samaki anavuliwa wengi na maboti nyingi, maboti mengi, sawa, lakini Mwenyezi Mungu kaweka kitu riski. Sijui umenielewa.
Kabisa.
Leo mnaweza mkapata nyinyi, kesho kapata wenzenu, siku tatu unaweza kaenda ukapata, siku ya nne ukakosa. Yaani hiyo ni mifumo ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa kabisa. Hapa Kunduchi Pwani ni tukio gani ambalo la kihistoria ni kubwa sana, halisahauliki na lipo milele mpaka inaishi, yani linaishi mpaka leo, ambalo wewe unalijua?
Historia kubwa kiufupi mimi sijui, isipokuwa tu matokezeo ndo hayo hayo ya
Kama matukio makubwa mawili au matatu hivi unaofahamu,
matokeo yanatokea. Yanatokea matokeo, lakini bahati nzuri mbaya na kwa matokeo yanatokea ya nje ya nje ya baharini au ya ndani ya baharini.
ndani na nje ya bahari.
Nje anakuwa yanatokea kama hivyo, watu kukwazana, kufanya vitu vya ajabu kama kupigana, inatokezea, wanapigana, wanapigana, wanapigana mpaka mtu afika hatua mtu anakufa. Kibahati mbaya inatokezea, lakini sio kawaida. Hiyo inakuwa inatokezea tu baadhi ya, unajua binadamu sisi hatujakamilika. Kuhusu baharini matokezeo ndo kama ninavyokuambia kawaida, yanakuwa yanatokezea kila baada ya miaka. Mwenyezi Mungu tu akishajua kwamba huyu mja wangu mimi namtoka namchukua kwa misri ya hii, namkuta ndo kama hivyo, nakuta mtu wa chupa, mtu wa boya. Hata mimi mwenyewe binafsi nivuta senga siku Mungu kashanikubali kwenye, naweza nikapiga nini mfasa moja kwa moja nikapotea kwenye maji.
Misukosuko majini, baharini, ushirikina imekaje?
Hivyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo. Na hivyo vitu sio baharini tu, popote vipo. Na, kwa upande wetu sisi vipo na sehemu nyingine vyote vipo.
Kwa mfano tukio gani labda la katika hali ya kutatanisha ambalo ulishawahi kulishuhudia?
Sije kushuhudia isipokuwa nasikia tu.
Kama tukio gani lolo ulisikia?
Kuna nasikia tu kama kwa mfano, bwana boti ile pale akifika bwana na mgangao mzuri akifika anavua anarudi. Umeshanifahamu. Boti ile nyingine bwana, ile bwana ogopa sana ile boti. Ile boti ile uweze kuchungulia ngama kama hujatia mzigo. Vitu kama hivyo nakuwepo.
Na misukosuko mengine, kwa mfano labda upepo umekuja mkali na vitu kama hivyo, masuala ya majini majini hivi.
Hamna. Vitu kama hivyo sija. Upepo unakuwepo mkali ambao umeletwa na Mwenyezi Mungu, lakini sio kwa sababu ya mazingira. Upepo unakuwepo mkali, lakini hivyo tunakomaa, tunafanya kazi na Mwenyezi Mungu sisi anatupa, lakini sio upepo kusema eti mtu kaleta upepo mpaka tafaruku tunakufa. Hiyo uongo.
Wanyama wakali huku, papa, nyangumi.
Hao samaki wapo, lakini sema hao Mwenyezi Mungu kafanya rehema zake kawaondosha. Kwa sisi hapo tunapovua sisi hapo samaki hao sisi hatukutane nao.
Hivi kuna samaki anaitwa nguva.
Au samaki huyo kiufupi au kiukweli, nizungumza ukweli, sije kumuona mimi. Na yeye napata tu kumuona kwenye TV, kwenye michezo nini, lakini hivi live toka nianze kuvua na mwaka wa 5 lakini sije kumuona nguva. Ila nasikia tu nguva yupo, nguva yupo. Lakini sio kama vile unavyomjua wewe kwenye michezo. Tofauti. Nguva wapo, lakini sio tofauti na unavyomuona wewe kwenye mchezo. Umbo la kike tofauti.
Yupoje?
Yupo tu kama samaki, anaweza kama pengine ni samaki lakini ana umbile kidogo kwa mbali kwa linalolingana na binadamu, lakini sio kwamba kama vile unavyoona vile kwenye michezo, tofauti.
Kabisa. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini nahisi Watanzania na watu tofauti tofauti wameshaanza kuelewa, wamejua. Lakini leo siku ikatokea Mheshimiwa Rais akasema hatufanyi tena uvuvi hapa Kunduchi. Kwa upande wako utaipokeaje?
Nitaumia sana. Kwa upande wangu mimi nitaumia sana kwa sababu huu mkoa wa Pwani wote unaposikia sijui Bagamoyo, Kunduchi, Kilwa, sijui Tanga, wengi sana tunategemea sisi uvuvi. Hakuna sehemu nyingine, yani hizo sehemu hakuna sijui ukulima kufanya nini, zote ndio kazi yetu ni uvuvi, na tupo tumesimama kwa ajili ya uvuvi, riski zetu tunapata kwa ajili ya uvuvi, tunaendesha watoto, tunasomesha, tuna nini kwa ajili ya uvuvi, tunajenga kwa ajili ya uvuvi. Sasa leo Mheshimiwa Rais Magufuli akisema kwamba uvuvi umekufa, ina maana hapo sasa, ina maana hii ni changamoto kubwa.
Na akisema aboreshe, kitu gani ambapo unamwomba yeye aboreshe?
Akisema atuboreshee. Akisema atuboreshee kwa mfano kutuboreshea, yani kwa mfano kama akisema atuboreshee, sisi tutafurahi.
Ni kitu gani hasa yeye akifanya ili nyie amani yenu kidogo ikae?
Yani ni kuturahisishia tu, kuna baadhi ya vitu aturahisishie.
Kama
Kwa mfano kama hivi ushuru, leseni zile kutupunguzia sisi leseni kama leseni. Leseni ile tunanunua hapa sisi bei ghali sana. Sawa. Kuna maombi tuliomba, lakini Mheshimiwa Rais akatusikiliza na tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Leseni kwa kiufupi bwana, leseni iko juu. Tunanunua shilingi 23,000, sijui 23, sijui 20 na ngapi, ushanifahamu. Kiufupi iko juu, atupunguzie.
Aha, basi mimi nafikiri Mheshimiwa Rais amesikia kabisa kilio chenu na nikushukuru sana bwana kwa muda, lakini kwa kunipa funzo na matukio na vitu vyote ambavyo vinaendelea maeneo haya. Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante bwana, hata nyinyi nashukuru kwa tembelea, kupata changamoto zetu na kujua ni nini hasa tunachokipata au tunachokiendeleza. Vile vile pia tunashukuru na TV yenu kuja kututembelea.
Asante sana bwana. Hayo ni maneno ya ndugu yangu hapa kuhusiana na Mohamed.
Ali Muhammad.
Hayo ni maneno ya ndugu yangu bwana Mohamed Ali Mohamed, na ameweza kutuambia, kutuelezea, lakini hasa changamoto ambazo zinapatikana maeneo haya, tunahitaji nini, labda serikali iweze kutusaidia maeneo haya nayo yakae poa sana. This is the Cash TZ Time Online TV. Mimi naitwa Abdulaziz, asante.